What was Youth for KANU? At the time kulikuwa na Youth for KANU, kulikuwa na watu wamechoka na single party rule, wanataka kurepeal section 2A. But this is a group of young people who want to perpetuate status quo, yani wanataka tu KANU ikuwe peke yake. So mimi singependa ule muungwana. Haya, ukiangalia historia, akakuja wakafungua Venture Africa na Jirongo, kampuni ya tourism. Jirongo akaona, "Ah, huyu kijana si mbaya, wacha tu, we are joint managers, wacha nimwachie amanage kampuni." The guy registered another company within Venture Africa. Hajaanza hii maneno jana, alianza kitambo. Kidogo kidogo Venture Africa ikaanguka. 1997 akiwa director of elections ya KANU, 77 million got lost in Kenya Pipeline Corporation. Out of the millions of Kenyans, police will suspect William Ruto. They arrested him, took him to court. He was represented by a lawyer anaitwa Julius Sunkuli. Akiwa minister wa higher education. Pesa ya TVETs in every constituency mysteriously ikapotea. Haya, akikuwa minister wa agriculture, mahindi, unakumbuka akisema, sikusema Mexico, nilisema maize iko.
For real?
Ati mahindi ilitoka Mexico na siku 2 ikakuja hapa. And there was a presidential debate Raila attended alone. Uhuru hakwenda. No. Was it in 2013? Raila
20, 20, 20, 2013.
aliulizwa kuhusu scandal ya mahindi akiwa prime minister. How he ended up firing William Ruto akiwa minister wa agriculture. Tanzania ilikuwa imetoa ilani kwamba haiwezi ika-export mahindi because there was shortage of mahindi in Tanzania, and for the food security ya Tanzania under Benjamin Mkapa hawawezi uza mahindi ng'ambo. Lakini juu William Ruto ni mjanja, akawa anapita panya routes, anachukua mahindi kutoka wapi? Tanzania na bei ya mrengo. Mkapa akajua, akakuja kwa ofisi ya Raila hapa KICC akasema, kijana yako ananiharibia Tanzania. Raila ndio maana akaweka akafuta yeye, Kibaki akamreinstate. So Raila had to go and import maize from South Africa. The reason why mahindi ilichukua 2 months before ifike Kenya, there was no docking space on the coast of South Africa. So ilikuwa wangoja container zenye zilikuwa on the port ziclear before mahindi ya Kenya sasa iku. And that's how Raila explained himself. Ninajaribu sana kutafuta the reason why I should support William Ruto.
Sasa Obinna, mimi kitu nataka nijue kwa ndugu yangu Joakim. Umesema ubaya ya Raila, umesema Umerudi kwa ubaya ya Ruto.
Sijamaliza ya Ruto.
Ungeni convince me pia kwa wale watu umejoin. Nani unaona?
Hatujafika hapo.
Lazima pia uniambie hata mi pia nitoke huku ni support candidate yako.
Ama tumefika hapo ndugu? Nikianza evangelism nitakwambia.
Gaucho, uko na mbio, ndio tumeanza. We are in the preliminaries.
Tukianza evangelism nitakuhubiria na utaokoka.
Na tutakubatiza.
Nimeanza tu kusema mbona pande ile.
Mbona unaona huwezi support?
Yes.
Okay. So hizo vitu viwili ndio inafanya.
Hata tukiendelea kukuja huko mbele. You remember mambo ya digital versus analog. Mtu alikuwa anaongea with passion, unaweza dhani ameweka kompyuta milioni 2 kwa container ziko tayari. Ni William. At that time watoto wenye walikuwa wapewe ndio hawa wenye wanaandamana saa hii, hawakupata hizo kompyuta. Tukikuja manifesto launch ya Jubilee 2017,
But walikuwa na Uhuru.
mimi niko naongelea Ruto kwa sasa, Uhuru alitoka.
Manifesto launch ya 2017, Uhuru ndiye alikuwa presidential candidate. Ruto ni running mate. Uhuru spoke for 11 minutes. Ruto spoke for 49. Hapo ndo unasikia akisema the stadium in West Pokot in 6 months time it will be complete. Another stadium in Kamariny, which is historic, will be complete. The stadium in Wote, which had an issue but the problem the president sorted, in another couple of months' time will be complete. Instead of 5 stadia, we are actually going for 9. Hakuna hata moja, hata mahali tu akufyekwa tuone ilikuwa ijengwe hapa. Hakuna.
Hi.
Kimwarer and Arror ndio hiyo. Akiwa president,
But I hosted a few gentlemen here the other week for two term versus one term. The gentleman for two term was saying there's a couple of stadiums that have been completed.
Hizo zenye Kamariny,
Amesema kuna some stadiums that zimetengenezwa.
I need to go there verify.
Hamujaona hizo? Alafu akasema hata Talanta Hela Stadium pia.
Nilikwambia story ya Talanta Hela nikiwa hapa last time. That the issue is not the building of the dam. The issue is how much is it costing?
Yes, I remember.
Financial implications kwa nchi.
Yes.
Talanta ina cost 44.8 billion. Interest, hii ni loan yenye tunatumia kujenga. Interest yenye tutalipa nayo alone, interest peke yake will be 100 billion. Which means pesa yote tutalipa ya Talanta Hela ni 144.8 billion. Hiyo ni pesa ya kujenga Talanta Hela kama hizo tatu. Saa hii ni kama issue ya e-Citizen. The agenda of e-Citizen sio mbaya, but wanaitumia aje? Juzi tumepoteza tena kwa e-Citizen 44.8 billion. Niliwaeleza hapa how big a billion is. That Gaucho saa hii nikikupea 1 billion utumiange 70,000 kila siku, utaitumia for 39 years. Haujaweka hata M-Pesa, hauja invest hata shilingi moja, bilioni moja.
Kukula tu.
Na mtu anaiba 44.8 billion. Hizo ni hospitali kama Kenyatta 44. So when we say money is being lost, na ndugu yangu Ng'ang'a Muigai alikuwa hapa, alikwambia when the government loses money, it has not lost money, it has lost services worth.
That the money would.
So tukipoteza 44 billion, tumepoteza services worth of 44 billion. So when we say one term, tuko na a million reasons ya kwamba management ya pesa, president ni kama storekeeper. Umepewa uchunge hii store. You don't start using the contents of that store without the authorization of the owners of the store. Ya kwamba sisi tunatumia nguvu yetu, tunaenda kazi, tunalipa ushuru, badala tuone services, hatuoni. Watu wachache tu wanajenga manyumba kila siku, zinapandwa kama ndizi. Unaona tu nyumba imepandwa Kilimani, ingine imepandwa hapa Hill.
Gaucho, you're not talking.
Asa unajua ana explain vile Ruto nini, mimi siwezi tetea, iko vitu siwezi tetea Ruto kwa sababu mimi naweza tetea tu upande ya Raila. Siwezi tetea upande ya Ruto kwa sababu unajua nimekwambia iko vitu zingine siwezi ongea juu ya Ruto kumtetea kwa kitu hatujakula ama hatujui.
Aya, let me ask you this question.
Yeah. Na unajua yeye ako upinzani, yeye ako na right ya kusema shida, hata sisi tulikuwa upande hiyo yake.
Yeah. Yeah. So unanyamaza tu.
Yeah. Yeah, juu sasa siwezi sema no, siwezi sema no kwa sababu
Tuseme no, unadanganyia. Remember, stop
Unajua
Raila Odinga si president.
lying.
asiposema hivyo, he's not serving his purpose. Purpose ya ODM kuingia kwa serikali ilikuwa ni kukuwa body shield ya
Ni kudefend.
Ule mtu anafaa defend hiyo ni mtu ameingia kwa hiyo serikali kabisa, ni Mbadi, Opiyo Wandayi na nani?
serikali. Si sasa Opiyo Wandayi na Mbadi wanatumia wewe.
Kutumia mimi?
Kama mouthpiece ya vijana ya magoons.
Sasa wewe ndo
Mimi siwezi tetea kitu sijui. Ni kama wewe unatetea jirani kitu hujui vile hizi ilifanyika.
Haya, Gaucho, let me ask you.
Ukishikwa na hujakula.
Let me ask you. Mumejoin government since you ODM joined the government, broad-based. How long has it been now?
ODM as party ijajoin, walitoa professionals. Nafikiri umesikia mara mingi baba akisema the same same thing. ODM as party iko walitoa professionals zao waende wakue kwa broad.
Okay, tangu sawa.
Tangu mdonate professional.
So
Tangu ODM itume professionals.
tulidonate professional, lakini hatujakuwa huko.
Haya, tangu ODM donate professionals kwa government, it has been how long?
Yeah. I think now tuna approach 1 year.
1 year.
Yeah.
So professionals muli donate ya kina nani?
Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho,
Akaingia? No. Opiyo Wandayi akaingia Energy.
Opiyo Wandayi Energy, Mbadi Finance, Joho
Ehe. Joho, Mbadi Finance
Blue economy,
Blue Economy, na nani, na Oparanya.
and Mining. Oparanya kaingia
Yeah, industry.
cooperatives.
Cooperative, yeah.
cooperatives. So ni waine. Hao ndio professionals mulituma wasaidie.
Yeah. Hiyo team hakukuwa na professionals.
Oh. Okay. So tangu ODM ikatumao professionals wasaidie gava, what have you guys achieved as a team? One,
I think sisi kama si
Wamejenga ile nini Homa Bay. Ile ya kukaa kwa bahari ukiona mpira.
pia. The pier, the landing pier.
wamejenga nini?
Piers, ile ya kukaa ukiona mpira. Ile mahali watoto wakikosa school fees wanaenda wanakaa hapo.
Wamefanya mguu kwa maji hivi.
Eti.